Kila mmoja wetu, ameweza kuneemisha kila mmoja wetu ili kuweza kupatikana katika nyumba yake asubuhi ya leo. Hakuna jambo lizuri kama kupatikana katika nyumba ya Bwana.
Mhm.
Daudi siku moja anakasema ya kwamba nalifurahi, I was happy when they said unto me, let us go unto the house of the Lord. So na unajua wakati mwingine maneno sio maneno, maneno inategemea ni nani anayesema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme akisema ya kwamba nalifurahi kwenda mahali fulani, unaelewa ni kusema nini hiyo. Kwa hivyo a king ana mambo yote hapa, yote anaweza taka kuwa, anaweza taka yale mazuri kuyapata. Na kwa hivyo akaangalia na uzuri wake, akaangalia na palace yake, akaangalia na ufalme wake wote, but finally he concluded, he said, nalifurahia waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usione kama umekosea, usione kama imefanyika tu, but I would like to tell you ya kwamba you are at the right place.
Amen.
Uko mahali wapaswa kuwa, mahali ambapo panatakikana. So kwa hivyo I take this opportunity to welcome every one of you na nikwambie ya kwamba jisikie ndani yake Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nina salamu kutoka kwa pastor. Asubuhi hatujaongea, lakini jana usiku kabla hajalala tuliweza kuongea na yeye, na yeye ako kule Bungoma. Kuna mikutano wa dini nzima unakutana kule. Our Reverend will not be with us in this service, pamoja na our Deacon Winkit, who is also the national treasurer. Pia wako kule wakiwa na kina bishop na presiding bishop, na tumeongea naye jana usiku na akaniambia niwaletee salamu asubuhi. Umepokea salamu zake?
Nilipokea.
Sikufanya hivi nipokee salamu za our Reverend. Sami hujapokea? Ehe. Bwana yeye Sami amepokea na mikono yote mbili. Bwana atukuzwe.
Amen.
Wanaendelea vizuri, watakuwa na ibada mahala pale, na akaniahidi kutoka saa 6 ndio wataondoka arudi. Kwa hivyo tutawaombea baadaye safari nzuri wakirejea. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo na ninataka tujifunze jambo ambalo ni la muhimu sana na jambo ambalo tuko ndani yake, the purpose of fasting.
Mhm. Mhm.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Wale ambaye labda ni wageni, sijui kama kuna mgeni ama nikumbushe kama hujaanza kufunga ya kwamba tuko katika muhula ama kipindi cha mfungo. Hiyo ndio Kiswahili cha mfungo. Na kwa hivyo wakati huu tunafunga, na wakati tunapofunga nikasikia Roho wa Mungu akinizungumzia tuweze kufundishana kile, je, the purpose of fasting ni nini ama kufunga ni nini? Kwa sababu wakati mwingine unaweza funga na usijue, wewe uwe unaandamana na watu kwa sababu alisema kuna mfungo. Na unajua wakati mwingine bishop akasema siku moja ya kwamba yule mtu ambaye hana mahali anayeenda hapotei. Yaani means wewe kama huendi mahali fulani, wewe unazunguka tu, upotei. Ukienda mpatane na Samii akwambie tuende Kayole, unaandamana na Samii kwa sababu hakuna mahali pengine ulikuwa naye. Hata ukiwa Kayole uko home. Ukipatana na Beki akwambie tuende mjini, wewe unaenda mjini na wewe hujapotea kwa sababu hakuna mahali unaenda. Kwa hivyo ni vizuri tujue the purpose of fasting. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo kama unaandika, hiyo ni mafundisho, na nitaambia Mungu apunguze roho ya kuhubiri. Wakati mwingine naanza kuhubiri, wanaanza kufundisha, naanza kuhubiri. Who is supposed to fast? Tuanze pale. Nani apaswa kufunga? All are supposed to fast. And more so, to be precise, all believers should fast. Jesus spoke to his disciples once he was in this world about fasting. And you get that one from Matthew chapter 6, verse 16. And he said unto them, moreover, when you fast. So hakusema moreover if we fast.
If you fast. Alisema moreover when you fast. Inamaanisha nini? Inamaanisha hii sio option. Hii inamaanisha hapa hakuna option kwa Wakristo, kwa believers. Wapaswa kuwa katika mfungo, wapaswa kuwa unafunga, wapaswa ujifunze kufunga mara kwa mara. Kwa hivyo, kwa sababu Yesu hata hakujisumbua kuwaelezea wale wakifunga, kuwauliza kama munafunga, alisemaje? When you fast, mnapofunga fanyeni hii, fanyeni hii, mukae hivi, muendelee hivi. Mnapofunga, si ati ya kwamba kama mtafunga. When you fast. Kwa hivyo twapasa kuwa katika mfungo mara kwa mara. We need to fast regularly. Praise the name of the Lord. Twapaswa kuwa tunaingia katika fasting mara kwa mara. Na kwa hivyo Yesu never said if, lakini alisema when you fast. This means fasting is not an option. So fasting kwa muamini ni maisha ya kuishi. It's a lifestyle. Kufunga, mfungo yapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu. Nafikiri sasa hapo imeeleweka. So believers should regularly fast. That's why Jesus never said if you fast. Fasting should be now. Kwa hivyo tumeelewa ya kwamba kila muamini apaswa kufunga. Kwa hivyo kufunga ni kwako, kufunga ni kwangu. So who is supposed to fast? I, you. Praise the name of the Lord. Then fast should be done for a reason. Sio vizuri kufunga bila mpango. For you to fast, you must have a reason why you are fasting. So that when you fast, unajua ni nini unayeombea. Tazama the blind Bartimaeus. When he called Jesus, he had a reason why he called him. Yesu aliposimama akamuuliza, nikufanyie nini? Wasema nini? Wataka nini? And then he said, I want to receive my sight. Yeye hakuwa na papasa, yeye hakuyumbayumba. He had a reason why he called Jesus. So wakati unapoamua kufunga, is good to have a reason why you fast. Believers must have a reason why they should fast. You should fast as an individual, or you can fast as an individual, as a corporate, or as a church. Meaning that, like now, we here at Calvary Temple, here at Victory Centres, Komarock, tulikuwa tumetoka, kuna kitu nilikuwa nimesema ya Calvary Temple, na sisi wote tulikuwa Calvary Temple. Amen. Bwana atukuzwe. Now, here at the Victory Centres, Komarock, we are on fasting for 21 days. And today is day 7. Na ukiangalia tangu day 1, tumekuwa na mpangilio. Tumekuwa na reason why we are fasting. Asubuhi kama siku ya leo, sijui kama umeangalia mtandao, na ninataka kuuliza, kuna yeyote ako hapa hayuko kwa Victory Notice Board? Kuna yeyote? So that kwa sababu pale ndipo tunayepeana yale ambaye ama mwongozo wa kufunga kwetu. So kufunga tuko siku ya 7, na siku ya leo tunafunga kuhusu nini? Kuhusu Board of Peace, kifungo cha amani. Na kuna maandiko yako mahala pale. When Jesus was here, alisema Amani yangu, amani yangu nawaachia ninyi. Naenda, lakini nikienda siendi na amani, nawaachia nini? Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo leo tunaomba hiyo amani ya Kristo ituunganishe pamoja. Hiyo amani ya Kristo iweze kutuunganisha, iweze kuunganisha mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. Na inasema ya kwamba ikituunganisha, there will be no misunderstanding, there will be no pride in our life, na mambo ya aina ile. Na anasema zaidi ya pale, ukisoma pale ndio uendelee kuomba vizuri. Anasema ya kwamba baada ya hapo tutakuwa na umoja na pia tutakuwa na ule upendo wa dhati, radical love. Praise the name of the Lord. Kufunga, unafunga muda gani? Inategemea kwa nini unataka kufunga. The reason ambaye inafanya wewe ufast. Unaweza kufunga siku 3, unaweza kufunga siku 7, na unaweza kufunga hata muhula wa siku 21 ama 40. Inategemea the reason why you are fasting. Lakini nataka kusema ya kwamba fasting, andika pale, requires a clear plan. Praise the name of the Lord. Requires a clear plan. Unakuwa na mpango unaeleweka. Unakuwa na mpangilio unaeleweka. Na unapokuwa na mpango, tazama hapa, hutaweza kuchoka katika maombi. Kwa sababu una mpangilio, unajua naombea hili, naenda kwa hili, naenda kwa hili, naenda kwa hili. Wale ambao wamekuwa hapa wakati tunapomalizia lile sali moja ya from 5 to 6, nyinyi ni shahidi pamoja nanyi, wakati mwingine hata tunapitiza dakika 5, dakika 10. Kwa sababu kuna mpangilio ule ambaye inatuongoza, tuna muongozo ule unatuongoza katika kuomba. Hata masaa ikiisha huoni kama umeomba, hata huoni masaa ikikaa. So ukiwa na mpangilio, if you have a clear plan ya kuomba, hutaweza hata kusikia njaa sana because you are not idle. Sometimes tuna feel we start craving for food kwa sababu ya idle. But when you are busy and when you are praying, wakati mwingine natoka hapa nikiongoza hiyo maombi ya 5 to 6, hata nikienda pale Joyce akiniletea kachai, hata nasikia mimi niko chonjo. Hata wakati tunafungua, hata kwa sababu nimekuwa hiyo 1 hour katika mfululizo wa maombi. Hata unasikia kuna jambo fulani hujaliombea properly. Yani you feel you still want to go before God kuliombea hilo jambo kwa sababu una mpangilio. Praise the name of the Lord. How do you fast? How do you fast? Fast is not limited to food, but can be anything or things that we love. So we decided to refrain from doing them. Or we refrain ourselves from our comfort, such as kuna watu ambaye wanapenda kuwatch TV sana, na hiyo huchukua masaa yako mengi sana ya kuomba. Kumbuka, fast is pray and fasting, or fast and pray. Sio kufasti peke yake, ni you are creating time, tutaiona hapo chini ya kupata nafasi ya kuomba. Kwa hivyo wakati mwingine kuna mtu ama watu wanapenda kuwatch TV sana, na sio baya, sio dhambi. Lakini wakati mwingine unajinyima, you refrain yourself, unasema sasa hata siwatch TV. Sasa hata kama sisi for example, hata ingawa tunalazimishwa hapa kutokuwatch TV. Kuna wakati mmoja tulikuwa hapa kanisani, Mama Dennis akiondoka mapema, akaondoka saa 9, akanipigia akasema, "Daddy, oi, nyumba yetu imefungwa, imevunjwa, naona mataa iko wazi."
Anaingia ndani TV hakuna, anaingia ndani gasi hakuna, anaingia ndani vitu. Sasa saa hii sasa sisi hata tukitaka kuoji TV hakuna, tunapewa kifuko ya TV na lazima na Mungu, lakini tuna amani ya Mungu. Bwana atukuzwe sana. So tuseme amen. Bwana asifiwe. TV sio kiti ya bana, tutaomba. Bwana atukuzwe sana. So it's deny yourself that comfort. That's part of fasting. Kuna watu ambaye wana shida kwa social media. You cannot fast na una shida kwa social media. Refrain yourself so that you may get enough time to pray. So God, that you may get enough time to have fellowship with your God. Kuna wanaume wanapenda movies. Kuna vijana Newton wanapenda movies. So sio dhambi, especially zile za action, ha? Vitu kama ile sio vibaya, lakini nao wakati wa mfungo refrain yourself from those. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu wengine they love games. Kuna watu ni wanakadada. Kuna watu ambaye wanapenda games fulani. Ukiwa ndani ya mfungo, refrain yourself from those so that you may have enough time to be with your God, to have fellowship with your God.
Mhm. Mhm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kumbuka our Reverend Peter once here he told us alipoenda kule Malindi na walikuwa na rafiki yake ambaye wanafanya kazi pamoja naye katika ukulima, na Mungu akamuingiza akamwambia aweze kufunga. That's why nimeanzia pale nikisema fasting is not limited to food. Na yeye kumbuka pale tulipoanza katika Mathayo 6 inasema when Jesus said when you fast, unafanya nini? Kuna mambo pale imezungumzwa, hata usifanye watu wengine wakuone, usiwe ya kwamba hata mafuta ujipaki, usiwe ya kwamba hata kuoga uogi, usiwe ya kwamba kila mtu anataka kuona ya kwamba umefunga. So yeye hakutaka mwenzake wakienda kula aweze kusumbuka ya kwamba unaendeleaje na tunafanya kazi, unafungaje na tufanya kazi, yaani aweze kuonekana kana ya kwamba hana mpango. Lakini kwa sababu Mungu amemnong'onezea aweze kufunga, yeye Mungu akamwelekeza yeye akadeny comfort, he denied himself comfort ya kulalia mattress. Akaamua sasa hii kufunga kwangu ama mfungo wangu nitalala chini, nitalala kwa kamkeka tu. Anatandika kamkeka pale, anaweka mattress kando. Sio kwa sababu hakuna mattress, anadeny that comfort ya kulala usiku so that hata akitaka kuamka saa 9 ni rahisi kwake kuamka saa 9 kuomba.
Mhm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Anajideny ile comfort ambaye labda unaipenda. Kuna mtu ambaye anapenda kamato, kuna watu wengine labda ana kitanda kizuri sana. Nikiwa kijana tulienda, nilikuwa na kitanda, sikuwa nalala chini, lakini kuna wakati mmoja tulilala chini, tunajitengenezea kule nyumbani. Sasa nimemaliza kule, nimeajiriwa kazi, na wakati huo nilikuwa kijana, hata tulikuwa tuja kuwa marafiki na Mama Dennis, tulikuwa tunamuita Dada Jean. Sasa siku moja tukaenda kwa dada moja ambaye alikuwa na kitanda mzuri sana, na tulipoenda ni pale Thika, na mama wanamjua, tulimhubiria tukiwa Eldoret, akahamia hapa na Thika, tukampeleka kwa Bishop Faraja. Mama anamjua, hata kuna wakati alikuwa analala kwa mama, alikuwa anaitwa Dada Beatrice, Beatrice Giboini, mtoto wa minister. Sasa siku ile tulitembea kutoka Eldoret tukakuja kikundi cha wanayouth. Ilikuwa mimi, Kinyanjui, Dada Jane, Dada Mary, sijui na Alikuwa anaitwa Baba Dada Mobi na hao. Sasa tulipoenda kwake Thika, alikuwa na nyumba nzuri ya 2 bedroom, na wakati huo imagine ni single na sisi tunakaa tu hivyo. Tunakaa tu single, yeye ana 2 bedroom, nyumba nzuri pale. Sasa tulipofika wakati wa kulala sasa, kwa heshima, nilikuwa kiongozi wa vijana. Kwa hiyo Mungu alinianzia na uongozi zamani. So akaona kiongozi wake wa vijana mwenye walimhubiria hawezi kaa kwa lala kwa mattress chini. Sasa tukaenda tukapewa na ndugu Kinyanjui ile kitanda. Mimi nilikuwa sijaona kitanda mzuri hivyo. Sasa mimi niliangalia hii kitanda hivi, nikauliza Kinyanjui, Kinyanjui, giki ni gigukomekera gĩtikwaria. Yaani ikawa ni kitanda mzuri. Bwana atukuzwe sana. Yaani huenda ikawa una kitanda kama kile. Nitaka kukuonyesha kuna vitanda na vitanda. Na kuna mawe, ni kama jinsi nilivyosema, kuna kusema kitu na ni nani amesema. Tukisema katika haya maisha yako mtu aseme hiyo ni pesa kidogo. Ama mtu aseme hiyo, that's quite a good money. Inategemea nani amesema. Uhuru akisema that's quite good money, unaelewa hiyo anaita good money ni how much?
Nani?
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna vitanda na vitanda. So hiyo unaweza kuwa una kitanda kama ile. You can refrain yourself wakati unapofunga, na sijasema ni lazima, hiyo sio sheria ya hii dini, lakini ninakuelezea is denying yourself any comfort ambaye unasikia ya kwamba unataka kumuonyesha Mungu ya kwamba unataka kuwa na nafasi naye. Bwana atukuzwe sana. Such actions calls for wisdom. Mambo kama hayo inahitaji neema. Kwa hivyo Reverend hakutaka kumuonyesha ule mtu ambaye wanafanya kazi na yeye ati ya kwamba hana mpangilio, kwa sababu ukifunga, unajua haina hekima. Tukiwa tumepanga na wewe tunaenda safari, ama tumepanga na wewe na hatujakubaliana tunafunga, all of a sudden nikwambie sikuli, tunatembea na wewe, inaonyesha unauliza huyu mjamaa si alijua tuna hii safari. So it calls for a wisdom. Kwa hivyo Mungu akuongoze ya kwamba kama Mungu amesema ufunge na ni lazima ufunge wakati huu, it applies wisdom. Ni nini utafunga?
Mm-hmm.
That's why nilianza pale nikasema ya kwamba fasting is not limited to food. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
What is fasting?
Denying yourself.
Sikuwagi mwalimu sana, lakini hii nilijaribu nisikie ile ya kuhubiri.
Is denying yourself. Is denying yourself.
Fasting is fundamentally about developing the capability for self-denial. Training yourself to say no.
Mm-hmm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Developing capability, developing that capacity
Mm-hmm.
for self-denial, kujinyima, kuwa na ule uwezo wa kujinyima na kuweza kujifunza, to train yourself to say no. No to food, no to drink, no to this, not to watch TV, not to social media, not to this. Praise the name of the Lord.
Amen.
That is what we call fasting. Fundamentally about developing. Na unajua developing ni kitu unakikuza.
Mm-hmm.
Praise the name of the Lord. Ni kitu unakikuza ndani yako ili uwe na huo uwezo, so that you may have that capacity, you may have that capability to deny yourself and to train yourself to say no.
Amen. Mm-hmm.
To say no to desires of the flesh, so that you may gain spiritual discipline, focus, self-control, and a deeper connection with the divine, rather than being controlled by appetites.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunaenda pamoja ama nimekimbia?
Mm-hmm.
Nimesema is to have that capability for self-denial.
So that you may train yourself to say no to desires of flesh, so that you may gain discipline, focus, self-control, and a deeper connection with the divine, rather than controlled by appetite. Appetite sio ya chakula peke yake. Unaweza kuwa appetite za program za TV. Wadada, unajua nisema wanaume mkafikiria nyinyi mko sawa. Wadada wengi wako addicted na vile vitu vinaitwa soap opera. Hiyo unasikia mama hataki huko, sitaki kupitwa na kipindi yangu. Nakimbia ndio, umewahi kusikia hivyo? Nakimbia ndio nipate kipindi haijaanza. Those are appetites. Appetite ya kuwatch, appetite ya kufanya, appetite ya kutenda, appetite ya kula. Praise the name of the Lord.
Amen.
It is the deliberate act. Deliberate of humbling the flesh.
Act. Mm-hmm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Humbling the soul and creating space for something greater than that soap opera, than that movie, than that food, than that delicacy meal. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hebu jiulize, mtu kama mfalme akiamua kufunga, and I remember there was a time I preached here about Esther, when she decided to fast and the king has not fasted, na wakati wa dinner umefika, na nikawaelezea mahotelia, I know what is food and what is dinner, na chakula ya jioni ni nini. When I tell you I want to take you for a kado dinner, and it's maybe a table dot or so. If it's a table dot, utapata meza imepangwa cutlery, guest napkin iko pale katikati. Wengine hawajuagi hiyo imepangwa hapo katikati penye utaweka sahani, unashindwa hii sahani utaweka wapi, na hapa kuna kitambaa inaitwa guest napkin. Inapaswa uichukue, ingine inafungwa bishop style, ile kama kofia ya bishop, ingine ni kama ile ya kustadi mahala pale. You are supposed to open it, either uwekee kwa mapacha yako usijimwagie chakula uko kwa dinner. Praise the name of the Lord.
Amen.
So naweza kuimagine Esther wakati alipofunga na king yuko hapa, kuna mlo ambaye labda siku hiyo, na unajua hawakufunga siku moja, so unaweza kuwa siku moja imetengenezwa ile mlo unaoupenda sana. Kwa hivyo it's a deliberate act. Praise the name of the Lord. So yeye akaamua kwa sababu ya lile jambo liko mbele yake. So it's a deliberate act of humbling the flesh. Unaikanyangia hiyo flesh. Praise the name of the Lord.
Amen.
The soul, unaambia soul huyo Herod ako ndani, huyo Baba Dennis yako, unajua soul huyo ndio mimi eh? Huyo Hezekiel unamkanyangia, unamwambia sikiza sasa, I'm humbling you so that I may create for something greater. And understanding what truly, asikiza hapa, what truly masters your life. What does lead masters your life? Ni nini na kuongoza? Ni nini na kutawala? Whether it is God or worldly cravings. Praise the name of the Lord. Are we together? Self-control and discipline. It is a practical exercise in saying no to your body, your mind. Depends to strengthen your will and spirit.
Your will and your spirit. Kwa hivyo ni lazima unapoingia katika mfungo uwe na kitu tunaita self control ama discipline. Kumbuka pale mbele tulisema ni wewe una hapo your body, una hapo your flesh, your mind, your soul, so that you may have discipline. So here you have discipline and self control. Katika mfungo huwezi faulu if you cannot have self control. Kama ukiona chakula unaanza kumwaga mate. You need to have a self control. Spiritual focus. By denying physical wants, you redirect that energy. When you deny yourself this physical want, ama hitaji hii, now you redirect that energy and attention, your attention yote ya hizo mambo mingi, toward spiritual goals and activate hunger for God. Praise the name of God. So you redirect that energy from hunger for food to hunger for God, to hunger for prayer, to hunger for a fellowship with God. Praise the name of the Lord. Spiritual focus. Identifying masteries comes from the word master. Fasting exposes what truly controls you. Ukifunga inaelezea na inatoa kile kinakutawala. Ni nini kinatawala maishani mwako? Na unajua shetani ni mwingine. Sijui kama, do you know there are times unaweza kushinda bila kukula because you are busy walking or running up and down here and there. Na wakati mwingine hata usigundue hujakula, si ndio? Lakini ni mimi najua nyinyi ni kama mimi. When you declare fasting na umekula sapa hata kabla hujalala, njaa inaanza. Ni kweli? So wakati hiyo, so this one it identifies ni nini inakutawala. So it exposes truly what controls you. It reveals if you are mastered by Christ or worldly things. Je, ukisikia hiyo njaa, utacancel fasting? Yeah. So that's what tells me, even if the cravings are there, even if you fail to do it, but suppress it. Suppress that craving. Praise the name of the Lord. That one tells you that now Christ controls me. Jesus controls me. I'm able now to have a self-control. Praise the name of the Lord. Sijui kama ninyi ni kama mimi, mwanzo mwanzo wa kujaribu kufunga pale nikiwa kijana, ilikuwa unafunga, ulikuwa na amua utafunga siku mbili, inafika siku ya kwanza, ikifika jioni, wakati huo na labda niko nimeenda kule reserve, nasikia mama amepika, na unajua reserve wakati mwingine kanyama akapatikani sana, unaamua kufungua. Unaamua kufungua. Sasa hiyo inaonyesha kuna na tutaiona hapo chini, bado kuna maturity fulani, spiritual maturity hujagonga. Kuna kiwango fulani ya spiritual maturity hujafikia. Praise the name of the Lord. Ama wakati unajiandaa kufunga, unajitayarisha majuisi pale ni mingi, maziwa nini, chai si tukua chai tunaweza kunywa.
Chai kwanza siku hiyo unatengeneza ile tikni. Kuna mkare hapa. Ile tikni, eh? Ile nzito, eh? Sio ile kama unapikaga wakati mwingine kama maziwa imerushiwa mtu akiwa Mombasa. Ati maziwa ama ile chai wanaitaka chai mrefu. Unajua Waluhya, kuna Mluhya hapa. Wanaitaka chai fupi. Nimekaa na Waluhya sana pale Eldoret. Walikuwa wanasema, ai, leo nani huyu anapika chai mrefu namna hii? Tunataka chai fupi. Especially ukikaa na wale Waluhya wanaitwa Maragoli. Tunaitaka Maragoli chai. Nilikuwa na marafiki sana wakati Bonikia alikuwa anahubiri Kisumu, nilikuwa nalala kwa Maragoli moja, tulikuwa tunafanya kazi naye, alikuwa anaitwa Nyagawa sijui whichever, alikuwa Maragoli. Alikuwa anapenda sana, tulikuwa nalala pale kwao mahali panaitwa Chavakali. So anapenda chai sana. So alikuwa anasema chai, Maragoli chai. So kwa hivyo, so unajipanga na chai na nini, yani hata kama umefunga haki, ni kweli hujakula, lakini kukunywa yenye umekunywa, yani umekunywa vitu nzito, karibu ukoroge Weetabix useme ni kukunywa sio kukula. Yani unatafuta ile kitu ambaye ina kwa sababu the craving is so high, you are not able to suppress it. Praise the name of the Lord. Sasa hapo ndio ninasema identifying master. Ni nani anayekuongoza? Nani anayekutawala? Ni nani bwana yako? Ni nani anayekwambia fanya na unafanya? Kwa hivyo if you are able to do that, you are mastered by, utajua whether you are mastered by Christ or worldly cravings or worldly things. Harboring soul. It brings the soulish. Soulish ni kusema desires and the feelings of the soul. The soulish realms under the control of the Spirit as seen in biblical example like Jesus' temptation found in Matthew chapter 4 verse 4. You remember when Jesus, hiyo umeshika ni gani? Harboring your soul, eh? Or harboring the soul. Harboring the soul. It brings the soul is the soul, I-S-H. Unaweza kuandika into bracket. Those are the desires and the feelings of the soul. Eh? That realm under the control of the Spirit. You bring it under the control of the Spirit as is seen, ama tutaiona katika biblical examples like Jesus' temptation wakati Yesu alipojaribiwa. Kumbuka hapa Yesu, it is now after the book of Matthew chapter 4 from verse number 1, utaona after Jesus alipomaliza kubatizwa, the Spirit of God led him into the wilderness kujaribiwa mahala pale, na akaingia katika mfungo. Tunazungumza mambo ya fungo, fasting. So alipoingia pale na amefika siku ya 40, sasa njaa limemshika na imemkamata, ndio hiyo. Naye ilipomkamata, shetani naye akamtokea, akajua mjamaa anajaa, anamwambia wewe je, si ugeuze hii mawe iwe mkate? Naye Yesu anajua huyu ni shetani, anamwambia ya kwamba reason, hakuna mtu hataishi kwa mkate peke yake, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Praise the name of the Lord. So ukisikia hiyo craving, hiyo soul, so unajua soul ndio wewe. Unajua soul ndio mimi. Hiyo craving inainuka. Hiyo craving inaniambia nikule, naambia hapana, sikiza wewe craving. Sikiza wewe mimi. Ya kwamba a man will not live by bread alone, lakini kwa neno litokao kinywani za Bwana.
Alone.
Praise the name of the Lord. Sasa hapo ndio unajua unaendelea kuwa mature na you are humbling your soul. Praise the name of the Lord.
Amen.
Naona masaa imeenda sana. Haya, Mungu atanipa siku nyingine ya kumalizia. Make room for more. So when you are fasting, you are making and preparing a room for more. Say no to things like news, TV, or movies, etc., Allows you to say yes to something better, like prayers of God, like prayers and God's presence. Praise the name of the Lord. You know, when you say no to this, you are saying yes to something greater than what you have said no for.
Amen.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hivyo you are creating a room kwa kitu kingine kikubwa ambaye utasema ndio kwa hii. Utasema maombi ndio. Utasema kukaribia Mungu ndio. Utasema utakuwa kuabudu ndio. Utakuwa kumsujudu and bow down before God ndio. Praise the name of the Lord. Because you have said no to some other things. Praise the name of the Lord. Note this one. These are called the spiritual rules. Whatever strengthens my spirit, sikiza hapa, andika hiyo hata kama huandiki. Lakini kama huna kalamu utaandika na nini? Andika na simu. Spiritual, these are spiritual rules. Note, whatever strengthens my spirit, strengthens my spirit, let me repeat. Whatever strengthens my spirit weakens my flesh. That's why nimesema, when you say no to this, you are welcoming or saying yes to something greater. So when whatever strengthens my spirit, whatever strengthens your spirit, it weakens your flesh. Praise the name of the Lord.
Amen.
In other words, whatever strengthens the influence of my spirit, kile kinapea roho yangu iwe na influence kwa mwili yangu, that one weakens the influence of my flesh.
Mm-hmm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hicho ambaye kama ni maombi, ukiomba kinapea your spirit more strength, your spirit more influence ya kutawala ndani yako na kusema usifanye hii na usifanye hii. Kwa hivyo ina suppress mwili wako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ina suppress the willing of the flesh. Ina suppress the craving of the flesh. For example, if I began to become obedient to God, my spirit, when you began to become obedient unto God, your spirit increases influence in your day-to-day life.
Mm-hmm. Sure.
When you obey God, when you decide I'm obeying God, that obeying God is strengthened the spirit, it is strengthened or it is strengthened or increases the influence of your spirit or the spirit in you to suppress the flesh. Kama mimi ningekuwa sema amen hapo.
Mm-hmm. Amen.
When you obey God, na ni hivyo hivyo vingine, when you began to walk in disobedience to God, the Holy Spirit in you start losing influence in your life.
Mm-hmm.
When you start disobeying God, if you start walking in ways that disobey God, the Holy Spirit in you, the Holy Spirit in you start losing. It loses the influence ya kukutawala.
Mm-hmm.
Why? Because zile njia na ule kumwasi Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa, the major purpose of fasting, or what is the major purpose of fasting? Hata kama sitamaliza dakika moja tu nimalizie hapo. Wengi, our fasting is tied on self-centered prayer.
Mm-hmm.
Chochote ambacho unataka kuomba wakati wa mfungo unaiunganisha na self-centered matters. Mimi, mimi, Mungu nitetee, Mungu nifanyie. That is not the major purpose of fasting.
Is not self-centered. It's not always getting from God.
Mm-hmm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is not the purpose. Hata angalia maombi yetu vyenye tumeipanga. There are very few things about self, about yourself, about yourself, about myself.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Angalia mambo mengi is about God. Si ndio? Wale ambaye tunafuatilia, it's about God. Jana tulikuwa tunazungumza mambo ya unity ambayo inaunganishwa na upendo.
Mm-hmm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Juzi ilikuwa mambo ya wisdom. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah, it's not self-centered. That's where we go wrong.
Mm-hmm.
Hata watu wengine wanasema ninafunga ndio Mungu anifanyie. Ah ah. The major reason, the major purpose of fasting is not to get from God. Fasting should not be self-centered, but God-centered. Fasting is spiritual.
Mm-hmm.
Fasting is because you are suppressing the cravings of the flesh, you are suppressing the craving of the body, you are suppressing the craving ya mambo yako, so that the spiritual can take over.
Spiritual. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So that the spiritual things can start taking over. The spiritual influence can start taking over. Praise the name of the Lord.
Amen.
So therefore, we should fast to have intimacy with God. Let your fasting be tied on having intimacy with God. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sio ya kwamba ninaomba nifanyiwe, ninaomba nifanye, ninaomba ni kweli. And remember, hii sikuwa nimepanga. In the Matthew, I think chapter 6 verse 33, ambayo inasema seek ye first the
Kingdom
and the rest
shall be added.
Sure. So if you seek first the kingdom of God, the things of the kingdom, if you fast because of the things of the kingdom, the rest shall be added unto us.
Mm-hmm. Shall be added. Mm-hmm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na wale wanajua kizungu ni shall, haibadiliki. Shall ni lazima itendeke. Praise the name of the Lord.
Amen.
Katika sheria wanatumia shall. Ukiona katika sheria imeandikwa shall, hiyo haibadiliki. Praise the name of the Lord.
Amen.
So when we fast,